Kanda kwa kanda inaendelea mwendelezo wa semina elekezi za viongozi, makatibu, wahasibu, wachungaji, wazee wa kanisa na viongozi wengine wa kanisa Dayosisi ya Western Tanganyika kuendelea kukumbushana majukumu na namna gani ambavyo wanaendelea kuitenda kazi ya Bwana katika dayosisi hii. Na leo tuko kanda ya Heru Juu ambapo hapa sasa inaendelea semina kwa viongozi kwa maana ya makatibu, wahasibu, wazee wa kanisa, wachungaji na viongozi wengine wa kanda hii hapa. Nazungumza na watu wachache ambao wameshiriki semina hii kupata mawili matatu, ni kipi ambacho wamekichukua, lakini pia watakachoenda kukifanyia kazi huko katika parishi au dinari ambazo wanatokea. Habari yako?
Habari yangu nzuri.
Uko vizuri eh?
Niko vizuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Mchungaji Bizimana Rudini wa Dinari ya Karunga. Yeah.
Tumeshuhudia semina hapa zikiendelea, kipi ambacho umekichukua?
Kwanza kabisa namshukuru Baba Askofu pamoja na jopo lake kwa ajili ya semina hii ya kanda kwa kanda. Na alipoanza kutufundisha Baba Askofu amesisitiza jambo moja kwamba elimu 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 inatoa ujinga. Na mimi hapa kuna kitu nimeongezewa katika uchungaji wangu kwamba unapopata elimu unaongezewa kitu kingine, na hicho nacho kwamba ni kujenga uhusiano na urafiki kati ya wale ambao ninatumika nao mmoja, lakini pia huwezi kujenga urafiki na wale unatumika nao kabla ya kujenga urafiki na familia. Ili maono ya kujenga urafiki na wale unatumika nao, lazima kwanza ujenge urafiki na familia. Kwa hiyo nikishajenga urafiki na familia, lazima nitapata maono ambayo yanahakikisha kwamba nitaweza kuongea na hao ambao natumika nao, nihakikisha kwamba natumika nao kwa furaha.
Basi mimi nikushukuru sana. Yes, nazungumza na mama mwingine hapa kupata mawili matatu, yeye ni kipi pia ambacho amejifunza. Mama, karibu tuzungumze. Unaitwa nani?
Naitwa kwa majina, naitwa Justin Patrick Eberi, ni mwenyeji wa Muhunga, ni mzee wa kanisa, pia ni mwenyekiti wa kwaya Bethania, kwaya wa mama.
Sawa. Muhunga kule mnaendeleaje?
Muhunga tunamshukuru Mungu, tuko tunapambana na kazi, maana hata dayosisi yetu Baba Askofu atuelezea kwamba tumtumikie Mungu kwa furaha. Kwa hiyo sisi kama kwaya tuko tunapambana, tunafanya vibarua ili kuinua kwaya yetu, hata kuinua na kanisa pia.
Yale ambayo yamezungumzwa humu kwenye semina, umechukua kipi na ni kipi ambacho utakipeleka Muhunga?
Mimi nitakachopeleka Muhunga, amenipa kwanza bidii. Nilikuwa nikitembea jinsi isivyo, lakini tangu leo Baba Askofu na wajumbe waliokuja nao wamenipa semina ambayo imenisaidia katika maisha yangu. Nitakapofika kule Muhunga nitaeleza kwaya yangu pamoja na waumini nilio nao kanisani. Tutaifanya kazi ya Bwana kwa furaha ili tuhitaji kusonga mbele na kanisa letu liwe na chakula, maana sio kwa Bethania ni mahali penye chakula.
Moja ya kitu ambacho kimezungumzwa ni pamoja na uongozi kwenye familia. Wewe ni mama nyumbani, pia una familia na ni kiongozi. Yale ambayo yamefundishwa kuhusu uongozi, unaendaje kuyafanyia kazi nyumbani kuhakikisha unatengeneza hata wale watoto wako wawe ni viongozi bora kwa baadaye, au wawe ni watu wema kwenye jamii ambayo inawazunguka?
Kwa kweli hayo yote namshukuru Mungu kwa sababu mimi pale nyumbani nina mume mmoja, na huyo mume kwanza itabidi niombe Mungu anisaidie tupambane, tusaidiane naye kwa mawazo pamoja na familia na hao watoto tuliowazaa, tuwajenge kimwili na kiroho, ili wana wao wawe kama sisi viongozi wa kanisa, wakuwe wanatumika katika kazi za Bwana.
Basi mama, nikushukuru sana.
Asante.
Napata nafasi ya kuzungumza na mama mwingine. Mama tu unaweza ukaendelea pale. Mama, habari yako?
Nzuri.
Unaitwa nani?
Naitwa Joyce Kimizi, mwenyeji wa parish ya Mnyegera, dinari ya Mnyegera.
Mnyegera huko mambo yanaendaje?
Kule tuko vizuri, tunaendelea kulisukuma gurudumu la maisha katika utumishi wa Bwana. Kwa mfano mimi pale nipo kama kiongozi wa kanisa, kama muhasibu wa kanisa.
Sawa.
Kwa hiyo ninamshukuru Mungu kwa sababu nimepata nafasi kuja hapa kuhudhuria mafunzo ya semina elekezi ambayo imeongozwa na Baba Askofu pamoja na wajumbe wengine.
Umejifunza nini kwenye semina?
Humo nimejifunza vitu vingi, ikiwa ni pamoja na uongozi, mambo ya uwakili, mambo ya kuwalea wachungaji, kana kwamba wanapopangiwa kituoni basi wajisikie kama vile wako nyumbani na wanatumika katika kazi ya Bwana.
Moja kati ya vitu ambavyo Baba Askofu amekuwa akisisitiza ni watu kufanya kazi, lakini pia kuwekeza.
Ni wazi kwamba kwa sasa uchumi pia unahitaji hata kina mama ninyi mpambane, mfanye shughuli za maendeleo, na mnafanya kazi nyingi sana zinazoingizia kipato, mnalea familia na mnasaidiana pia na wazazi wenza au familia katika kukuza maendeleo. Wewe pia hilo jambo nalifanya na labda ushawekeza pia?
Ndio, hilo jambo ninalifanya mimi binafsi katika jamii, lakini pia hata katika kanisa. Tunavyo vikoba wamama kama wamama, ambavyo vikoba hivyo vinatusaidia kupata kile ambacho tunaweza tukapeleka kanisani kama sadaka, lakini tukapata kile ambacho kinaweza kikawa msingi kama kuwategemeza watumishi. Kwa hiyo na kitu alichoniongezea pale ni katika uwakili, kwamba uongozi, kiongozi kama kiongozi anatakiwa awe mfano wa kuigwa. Kiongozi anatakiwa awe kama daraja, awe kama gurudumu ambalo hilo litaendelea mbele ili na wale anaowaongoza waweze kufuata nyuma.
Basi mama, mimi nikushukuru sana, wasalimie huko.
Asante na kushukuru pia.
Asante. Tumezungumza na baadhi ya washirika wa semina hii. Sasa ni zamu ya mwenye kanda, kanda ya Heru. Karibu mkurugenzi, tuzungumze mawili matatu. Kwanza heshima yako.
Marahaba, hujambo?
Niko vizuri.
Ndio.
Tutazame huku ili tuweze kuonekana vizuri. Tunaona kuna semina inaendelea hapa. Kwanza kuna mtu anaweza kawa na kutazama hakufahamu naitwa nani, lakini pia kanda yako inajumuisha parish ngapi, dinari ngapi, kama unaweza kutuelezea hiyo.
Majina yangu naitwa Mchungaji Piso Neria Mikambwe, ni mchungaji kiongozi wa kanisa la Gihwahulu Mtakatifu Filipo. Lakini pia kwa neema ya Mungu mimi ndiye mkurugenzi wa kanda ya Heru, na Mungu ametujalia katika kanda yetu kuwa na parishi 14, lakini ndani ya hizo parishi tuna dinari 4 na makao makuu ikiwemo tunasema 5.
Sawa, tunaona sasa kuna semina inaendelea hapa ya viongozi, makatibu. Ni kipi kwanza unaweza kuzungumza kuhusiana na semina hii, lakini pia tutakuwa na mawili matatu ya kuuliza.
Kabla ya kuzungumza, kwanza nimshukuru Mungu kwa jinsi ambavyo anasimama pamoja na baba askofu wetu wa Western Tanganyika, Askofu Charles Emmanuel Bwata. Tunamshukuru Mungu sana kwa kile ambacho anakiona katika dayosisi yake kuja kutushirikisha ili tuweze kushika maono na kuyapokea, lakini tupate kuyatendea kazi. Semina hii ni semina ambayo imekuja kwa wakati. Kwanza tumepokea semina, ndio tumemaliza uchaguzi kuchagua viongozi, wazee wa kanisa wamechaguliwa, na semina hii imekuja kuweka uamsho katikati ya viongozi ili kuweza kuendana na maono ya Baba Askofu ambayo tunatembea na maono matatu. Kwanza uinjilisti, lakini pia elimu, lakini pia uchumi. Na katika semina hii nimeona jinsi wahasibu na makatibu ambao wamehudhuria, lakini pia na viongozi wa idara, jinsi ambavyo wameonyesha kupokea kwa moyo mweupe. Na kilichowafanya waweze kufurahi ni nini? Ni kwa sababu kile ambacho wameambiwa mengine walikuwa hawajui, lakini kwa leo watakuwa wamejua na kuelewa. Ndio maana wamekuwa na furaha.
Moja kati ya kitu ambacho umekigusia ni pamoja na elimu. Sehemu hii ya elimu ambayo wamepewa inatakiwa ikafanyiwe kazi. Miongoni mwa vitu ambavyo Baba Askofu amekuwa akisisitiza sana ni pamoja na maendeleo. Umejipanga vipi sasa kupitia semina hii iwe sehemu ya kuchochea maendeleo kwa kanisa, diocese na mtu mmoja mmoja?
Kwanza tunafurahi kwa sababu anapokuja kutuelezea haya mambo ni mambo ambayo kwanza yanahitajika katikati ya maisha ya mwanadamu. Kwanza mtu mmoja mmoja, Hatuwezi tukaendelea pasipo kufanya kazi. Lakini katika ukanda wetu wa Heru wote, ndani ya hizo parishi 14 ni mahali ambapo pamefanana sana, kwa sababu tuna zao la mikaratusi. Hili zao ni zao ambalo linaweza likaonekana lina muda mrefu, lakini ni zao ambalo limeheshimisha kwenye ukanda wetu. Kwa nini? Kwa sababu watu wanapokuwa wamepanda mikaratusi wanavuna, wakisha kuvuna wanapata kipato. Lakini si hivyo, hata serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wanapata ushuru. Leo tunapozungumza, ukiangalia magari yanasomba sana, lakini hapo senta yetu tayari wameweka kituo, wanapata ushuru. Kwa hiyo yote inaonyesha ni namna gani ambavyo kama mkurugenzi wa kanda hii ambavyo naweza nikaendelea kusema na waumini, lakini pia ninapopita na kukaa pamoja na wachungaji kuendelea kuwahamasisha na wao wasikae kimya, kwa sababu maisha ya mtu mmoja mmoja anapokuwa amejikomboa ndio mafanikio ya kanisa.
Tutarajie nini sasa baada ya semina hii?
Tunachotarajia baada ya semina hii ni matokeo chanya, kwa sababu watu wanahitaji kupokea maelekezo kila itwapo leo.
Heru moja kati ya sifa yake ni pamoja na ndizi pia. Zipo hizo tunapatikana mheshimiwa, tunaondoka nazo au?
Ndizi zipo, ingawa wakati huu sio wakati wa mavuno kwa upande wa ndizi, lakini kwa vyovyote vile ndizi haiwezi kukosa, kwa sababu tukiona Heru imevikwa na migomba mingi sana, na hiyo tena ni sehemu ya zao ambalo bado linahitaji tuendelee kulihamasisha, kwa sababu ndizi zimepandwa kienyeji zaidi, lakini tunahitaji tuweze kuwaelekeza watu namna gani ambavyo wanaweza wakapanda ndizi hasa katika kilimo cha kisasa ili ziweze kuwaletea matunda yaliyo mazuri.
Na tunaona pia kuna ujenzi wa kanisa hapa, kanisa kubwa sana hili.
Ndio.
Ni namna
Kwanza nimshukuru Mungu kwa ujenzi ambao unaendelea. Kanisa hili wakati limeanza kujengwa mpaka sasa lina miaka 3 karibu na miezi 8 likiwa linajengwa. Na lilianzaje kujenga hili kanisa? Ni maono tu ambayo yalitokea katika maeneo haya baada ya kuwa na kanisa hili. Sasa kanisa hili ni la zamani, linaonekana kupitwa na wakati, na watu wakahitaji kanisa liweze kujengwa. Na hili jengo linajengwa na waumini wa hapa hapa kwa michango yao, michango ambayo inatokana na kipato chao wao wenyewe. Na ndio maana tunahitaji tuendelee kuwahamasisha ili waendelee kujitoa kikamilifu kwa ajili ya ujenzi huu, kwa sababu kazi hii inawahusu wao wenyewe.
Tunatarajia linakamilika baada ya muda gani?
Jengo hili mbele yetu tumejiwekea miaka 3. Baada ya miaka 3 tuna imani jengo hili litakuwa limekamilika. Mfano mwaka huu tunatazamia tena sio mbali sana mwezi wa 5 kukamilisha uwekaji wa mabati, tutakuwa tumemalizia mambo ya paa. Lakini baada ya hapo tutakuwa na harambee kwa ajili ya changizo mwezi wa 7 kwa ajili ya kupata tofali. Tukisha kupata tofali tutaanza ujenzi mara moja, kwa sababu tofali sio za kufyatua sisi wenyewe, lakini tukisha kupata hela tutanunua. Kwa tutajenga muda wote, iwe ni masika, kiangazi, tutaendelea na ujenzi.
Basi niwapongeze sana na tuwatakie kila la heri katika ujenzi wa nyumba hii ya Mungu.
Asante, tunashukuru sana kwa maombi yenu, na mimi niendelee kuwaombea katika kazi hii. Mungu aendelee kuwatia nguvu na kusimama pamoja nanyi, lakini pia muendelee kuwafikia hata watu wengine, kwa sababu mnapowafikia watu wengine huko tukayapata kupitia kwenye mitandao, basi pia tunajifunza na sisi. Asante sana.
Shukrani sana.
Amen.
Kutokea hapa kanda ya Heru tunashuka na ndizi leo. Nishukuru sana, naitwa Kede Miko.
Amen. Asante sana.
DWT Habari.